Zungumzia Yohana Mchanja kwa uzito wake bana. Hii ni fight nyingine mpya na ni fight ambayo inaendelea kutupa taswira ya utamu wa masumbwi ambao unaendelea kupigwa hapa.
Naam. Of course Yohana tunamjua, wanamuita kompyuta, fundi wa kuunga ngumi. Kwa hiyo tutegemee mazuri kama mchezo utaenda kama anavyotaka yeye Yohana. Lakini kitu nilichokinotice kwa Mgana, anaonekana ni mtu mwenye power. Yaani akipata opportunity ya kupiga ngumi anapiga kutumia power. Ana power nyingi, ana power kuliko Yohana. Sijajua kama Yohana bado anampima mpinzani wake au vipi. Nafikiri tuone namna fight zinavyoendelea kwa sababu ni ndo kwanza fight ya kwanza. Yaani round ya kwanza.
Tuone hapo fight inavyoendelea, lakini Mhana anaonekana kuwa imara hasa kutokana na mbinu ambazo anazitumia. Naam, nipe nikupe, raha tupate, marhaba. Hiyo hapo, ukitoa na kupa, ukitoa na kupa. Ni gloves tu ndo ambazo zinazungumza hapo. Titi for tati, ukinipiga nitakupiga, titi for tati. Naam, pokea ngumi hiyo.
Ni kama vile hamna mtu ambaye anamkimbia mwenzake hapa. Yaani kila mtu anataka kupigana. Tunashuhudia bonge moja ya fight, bonge moja ya battle, bonge moja ya ufundi, tekniki, umakini, akili nyingi sana kwa kila mmoja. Kwa hiyo yani ukiangalia hii fight ni kama vile kila mtu anaitaka. Hamna mtu ambaye anamkimbia mwenzake, hamna mtu ambaye anakumbatia, hamna mtu ambaye anajificha. Kwa hiyo kila kitu kiko wazi, ni umakini tu, mahesabu mingi. Nikimwangalia Mchanja, I mean Mchanja ni mtu ambaye anapenda kutumia jabu yake vizuri, anaingia na right yake, anatumia hapa kazi yake. Kwa hiyo kikubwa ambacho anatakiwa kuwa nacho Mgana ni kuwa makini sana, kwa sababu akifanya masiara kuna jabu na hapa kati ambazo zinaingia kwa wepesi sana kutoka kwa Mchanja. Kwa hiyo umakini ndio unatakiwa, kwa sababu fight iko wazi sana, fight ina umakini, fight ina akili nyingi. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa awe na mahesabu yake, ajue jinsi gani ya kumwingia mwenzake, jinsi gani ya kumtoa, kwa sababu ukiangalia footwork zao.
Comment yako ni muhimu sana, wewe ambaye unatufuatilia hivi sasa, comment yako ni muhimu, ina mashiko na itatupa mwangaza wa wapi tunakwenda, ili kesho kesho kutwa tuweze kuleta kitu bora kabisa ukilinganisha na leo ambavyo tunafanya hapa. Na kompyuta ameanza mambo yake hapa, ameanza mambo yake ya kuweza kutuonesha namna gani anatoa ngumi, analeta ngumi, na huu ndio utamu wa mchezo wa masumbwi. Naam, Mgana amejibu hiyo hapo, namwambia chukua hii, ukinipa nakupa, ukinipa nakupa, ukinipa nakupa. Mgana amekuwa imara, lakini pia namuona Yohana naye akitumia uzoefu wake kuhakikisha anaonesha ni kwa nini anaendelea kuwa bondia imara na bondia mdogo. Namna ambavyo wanacheza mabondia hawa ni kana kwamba wanafanana hivi aina yao ya ushambuliaji na kulinda, ni kama vile wanaingiliana, na pasi na shaka yoyote unatazama hapo na unaona yes, imeingia hiyo, yes, nyingine. Amekuwa mwepesi kweli kweli, hasa kwa kwenye kurusha ngumi. Wow, Joseph Akai Nettey, wow, tamu kweli kweli.
Na moja kati ya kitu ambacho kinakupa burudani ni pale ambapo unaona two sides, pande zote mbili zinajibu mashambulizi. Ukinipiga nitakutafuta nikupige kwa wakati wangu. Naam, hiyo hapo. Namuona Joseph Akai Nettey, lakini pia unamuona bondia Joseph Mchanja. Moja kati ya buti ambayo tunashuhudia makofi yakipigwa kwa namna yake. Hii ni kutokana na ubora wa mabondia wote wawili, na pengine tunaona kabisa watu wame appreciate ama wamekubali kile ambacho kinaendelea hapa.
Yeah.
Wakienda chini wanaenda wote, wakirudi juu wanarudi wote.
Morali iko juu, morali ni nzuri, kila mtu anapenda vile wana fight. Hii fight imeenda
Raundi hiyo nyingine inaendelea hapa. Ni mtaalamu Joseph Akai kutoka nchini Ghana dhidi ya mtaalamu kutoka nyumbani Tanzania Yohana Joseph. Yohana Mchanja, kumradhi. Yohana Mchanja. Umeona ngumi zinapigwa hapa na hapa, hakuna muda wa kusubiriana, hakuna muda wa kusema kwamba nakaa kwenye kibendera ni kuache kwanza upumue.
Na yeah. Of course Mgana sio mnyonge. Mgana sio mnyonge, lakini pia napenda Mchanja anavyocheza, spidi yake ya mikono inamfanya anakuwa na score kwa kiasi kikubwa kuliko huyu Joseph. Lakini pia ningependa angeongeza kwa zile in out chini. Kwa hiyo speed anaopiga, like kama angekuwa na zile in out chini zinaenda, yani anakuwa wanajua wenyewe tunaita ku dancing, boxing dance. Ingekuwepo kwa Mchanja, angezidi kuenjoy fight zaidi ya zaidi anavyoenjoy sasa hivi.
Namsikia second wa Joseph Akai amekuwa akimkumbusha mara kwa mara bondia wake. Pengine hii inamsaidia nini hasa bondia anapokuwepo katika ring wakati ana fight?
Hii inakufanya urudi mchezano, kwa sababu kuna muda bondia kama vile ukizidiwa, kuna muda wanajihisi kama vile hu deserve. Sasa second wanatumia hii nafasi kuwakumbusha bana, piga, usimwachie, sogea karibu. Yani ile inamfanya mtu anahisi kumbe nina mwenzangu, kuna mtu ananiangalia huko. Kwa hiyo kama ukiangalia Mchanja akatulia sana kwenye hii fight. Mchanja anajua wapi apeleke, wapi atoe, wapi ajilinde. Ndio maana hii inamfanya Joseph Okae asijue afanye nini, kwa sababu mpinzani wake yuko vizuri, amemzidi kwenye maarifa, amemzidi kwenye akili. Na hichi ndio ambacho tunakiona second wake anamwambia tulia, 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 tulia. Yeah.
Moja kati ya buti tamu kweli kweli, vijana wadogo wakionyeshana maridadi mkubwa, na hii yote ni maandalizi makubwa yaliyofanywa na Mafia Boxing Promotion kuhakikisha wanaleta mabondia ambao wanaothubutu kumradhi, lakini pia wana ubora wa aina yake katika mchezo huu wa masumbwi, na wanaleta chachu na changamoto kwa mabondia wote wa Kitanzania, hata wale wa Tanzania ambao wana fight ama wanapigana wenyewe kwa wenyewe, basi kumekuwa na kitu cha tofauti kulinganisha na siku za nyuma katika fight mbalimbali.
Wow. Naam, of course imekuwa kuna kitu cha tofauti na kinavutia, yani kinaleta mvuto. Kwa namna fulani tumebadilika, kwa namna fulani tumebadilika wa Tanzania. Tumekuwa na confidence, tumepata uzoefu shinda, kwa sababu bado raundi zipo nyingi. Raundi bado imeshafika 50-50. Nafikiri ni raundi 8.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo tuone kinachoendelea kama Mchanja atazidi kumudu mpinzani wake, lakini pia naona Mchanja amekaa southpaw. Amekaa southpaw. Hiyo inaweza ikampa advantage kubwa kama ataongeza speed ya mikono kwa mpinzani wake. Lakini kitu ambacho kingine nakiona kwa mpinzani wake ni kwamba ameona huyu mtu kakaa southpaw mahususi kwa ajili ya kunichanganya, kwa hiyo anapiga counter, zile counter zote zinafika, zinafika kama hivyo anavyofanya, zinafika zote. Kwa hiyo kama Yohana asipokuwa makini, asipoongeza umakini, inaweza ikamletea madhara.
Ameanza kubadilika. Ukiangalia licha ya ngumi ambazo anapigwa, lakini amejaribu kujilinda, lakini naona bondia kutoka Ghana amekuwa mwepesi sana, hasa wakati anashambulia. Joseph Akai.
Joseph Akai ni sio kwamba ni mwepesi, hapana, ila ni mtu ambaye ana react kutokana na kile ambacho anakipokea kwa mpinzani wake. Ukimwangalia Mchanja ni kama vile wa Messi wa ngumi. Huwa kwake yeye hatumii nguvu kubwa, huwa anatumia akili jinsi gani ya kumweka mpinzani wake kwenye mtego na kuscore kama vile unavyomuona. Mwangalia jinsi anavyosogea pembeni, anamvuta anamvuta, alafu ana score jab right, anaingiza uppercut. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinamfanya na score kiulaini, urahisi kama vile ni rahisi kufanya vile, lakini ile ni akili, ni vitu ambavyo vinatoka kutokana na mazoezi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anavijenga vile, anakuvuta anakuvuta, alafu anakupa jab, anakupa right, ana score na uppercut. Kwa hiyo hii inapendeza. Ukimwangalia Joseph Akai ni kama vile kuna muda haelewi jinsi gani ya kumsoma, kwa sababu kuna muda mara moja anabadilika, yani Mchanjo ni kama vile ukimsoma hivi anakuja vile. Mwanzo alikuwa anatumia orthodox, lakini baadaye akaja na southpaw, alafu kuna muda alikuwa hatumii kabisa right yake, anatumia jab. Sasa hivi anatumia zote combination, anatumia jab, anatumia right. Sasa hivi kabisa nyingine anatumia uppercut. Kwa hii inamfanya mpinzani wake anakuwa confused, hajui jinsi gani ya kumsoma opposite wake. Yeah.
Fight inaendelea, lakini Mgana akionekana kwa imara kutokana na kutupa ngumi ambazo zimekuwa zina impact pengine na alama hizi ngumi ambazo anapiga Joseph Akai.
Of course Joseph sio mnyonge. Joseph sio mnyonge, ni bondia. Na ndio maana Yohana hata kama anacheza lakini hapati ule uhuru kama tunaouonaga siku zote anaochezaga nao. Leo ameongeza umakini zaidi. Leo Yohana ametulia zaidi, japo combination zake anazopiga mfumo wake ni ule ule na anapiga kwa speed ile.
Mtazamaji wa Mafia Online TV, endelea kuenjoy, endelea kufurahika, endelea kuburudika kwa kile ambacho kinatokea hapa. Ni bandika bandua, akitoka bondia huyu anafuata bondia huyu, ni hakuna kulala, yani hakuna kulala. Hawajakosea wazee wa michezo ama wazee wa soka wanakwambia ubaya ubwela, udugu mala, wewe ugopi.
Ndio tunakiona hapa. Na ukimwangalia Mchanjo ni kama vile hakuruhusu mzidi kwenye score. Yani ukibahatika kumpiga punch basi utegemee ndani ya dakika 2 utapokea punch zaidi ya ile ambayo umeitoa, na ni kitu ambacho kinamfanya anajiongezea akaunti yake ya scoring katika hii fight. Ni kitu ambacho nimekipenda sana kwake. Yani hakuruhusu mzidi kwenye score. Yani ukibahatika kumpiga basi utegemee utapata zaidi ya kile ambacho umescore kwake. Kwa hiyo hii inamfanya anazidi kuscore, anaongeza mtaji wake wa score katika hii fight. Napenda anavyoingiza jab zake, napenda anavyotulia, anavyomwangalia mpinzani wake, napenda jinsi anavyomkimbia. Movement yake ni nzuri sana, ana move, anamkatia ring, anamtafuta, anamsogelea, anamsoma. Ni vile akili nyingi tu, hatumii nguvu nyingi, akili yake tu inatulia sana kwa mpinzani wake. Napenda the way anavyorusha jab yake. Jab yake ndio silaha yake kubwa ambayo anaitumia hapa. Na kuna muda ndio maana nikasema kama vile hatabiriki. Muona hapa, sioni uppercut yote ambayo anaitumia hapa. Lakini round iliyopita alikuwa anatumia uppercut sana, combination sana, lakini sasa hivi ana deal na jab, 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 only jab. Lakini sioni right, sioni uppercut. Ndio nimeona right sasa hivi hapa, lakini uppercut sijaiona. Kwa hiyo kwenye hii round kabisa sana na jab na right, lakini uppercut sijaiona. Kwa hiyo hii ni kile kile ambacho nimekisema pale kinadhihirika hapa kwamba hatabiriki. Ukasema ukitoka kwenye round ukasema round hii nikiingia nataka nikathibiti zile uppercut ili asini score. Ukija unakuta hamna uppercut, kuna right, kuna right, kuna jab, kuna right, kuna jab. Kwa hiyo unachanganyikiwa. Hii inamconfuse Joseph Akai, anajikuta haelewi. Yeah.
Unahisi ama ni je, kwa nini kasi ya bondia Yohana haionekani?
Of course ni kutokana na bondia anayecheza naye. Bondia anayecheza naye, yani wanafanana mchezo. Wanafanana mchezo. Kwa hiyo kila kitu anachotaka kukifanya Yohana kinakuwa kinapotea kwenye mahesabu kutokana na ule mchezo anaocheza huyu nani Joseph. Yeah, Joseph. Huyu mchezo anaocheza yeye ndio mchezo anaocheza Yohana. Kwa hiyo yani inajikuta wapo wanakuwa wanalandana kwenye namna ya uchezaji.
Sasa hapo kitu kinachoendelea inabidi Yohana azidishe ujanja zaidi, yaani awe mjanja zaidi ili aweze kumvuka hatua moja au nyingine huyu msijui nani Joseph. Joseph ni bondia mzuri, ni bondia mzuri.
Hapo pia Ray Kigosi, pasi na shaka aina yoyote, watu wetu wa mitambo ama watu wetu wa kamera watahakikisha wanatupa burudani ya wale wote ambao tunastahili kuwaona, ama unastahili kuwaona wewe ambao unafuatilia Mafia Online TV. Fight hiyo raundi ya 6, fight ni Mtanzania Mchanja Yohana dhidi ya Mghana Joseph Akai Nettey, moja kati ya fight tamu. Vimo viko sawa,
Of course vimo vipo sawa na hakuna mtu ambaye mwenye advantage ya kimo hapo, wote wako sawa. Lakini pia naona Mchanja speed imeongezeka, speed imeongezeka. Kama ataendelea kufanya hivi na akawa na in out zile za chini, ana uwezo mkubwa naweza nikasema wa kuistopisha hii fight akapata matokeo mazuri au akascore zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho anapaswa kufanya Mchanja ni kucheza na miguu yake na spidi ya mikono iongezeke. Naam.
Ni kama vile
bado kila mmoja akiamini kuwa kila mmoja ana nafasi, si Yohana wala si Joseph Akai kutoka Ghana, kila mmoja ana nafasi na mchezo uko wazi.
ya mchezo uko wazi, yani ni kama vile sasa kila mtu anahisi anastahili kufanya hichi ambacho wanakifanya, kwa sababu Mchanja ameingia kwenye hii fight ni kama vile anataka imalize, lakini Joseph Akai anamwambia bro, na mimi pia nipo, mimi pia najiweza, siwezi kuruhusu ufanye hicho ambacho unakitaka. Ndio maana anajibu mashambulizi kwa ukubwa ule ule ambao Mchanja anauleta, kama unavyoona, umeona hizo jab, umeona hizo zinavyoingia, na hii ni kitu ambacho kinamfanya sasa, kinampunguza kama vile kinampunguza nguvu Mchanja, kinamfanya atulie sasa, kinamfanya atulie, apunguze mashambulizi kwa Joseph Akai.
Bado game on, raundi ni ya 6, raundi 8 zitatukamilishia buti hii bora kweli kweli ya kimataifa. Ni vita ya nchini Ghana dhidi ya nchini Tanzania, na hii ni mchezo wa masumbwi, sio vita nyingine yoyote ile. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba watu wengi ambao wametoka maeneo mbalimbali wapo hapa Mafia Arena, Magomeni sokoni, Dar es Salaam. Pia wewe ambaye unahitaji kuweza kuandaa buti zako, unahitaji kwenda kuandaa fight yako kama usiku wa leo wa The One, basi unayo fursa ya kuweza kuwasiliana na uongozi wa Mafia kwa ajili ya kuweza kupata ukumbi huu ambao ni wa kisasa na ni ukumbi mpya hapa mjini, ukumbi ambao unaingiza watu wengi, una nafasi kubwa, lakini huduma mbalimbali zinapatikana kwa urahisi sana, si usafiri, si vyakula. Tulikuwa tunatoa kidogo matangazo kwa wadhamini hapo na wadau wetu ambao mnatusikiliza, na nikwambie tu kwamba niko na wataalamu hapa, niko na bondia ambaye anacheza ngumi za kulipwa kwa upande wa wanawake Leila Macho, pamoja na mtaalamu wa masuala ya masumbwi Abubakar bin Adili. Abubakar, tutazame hapa, bado kila mmoja anaendelea kuonesha uwezo wake na ubora wake, hasa mbinu ambazo amefunzwa na walimu.
Ni kama vile Mchanja ameonyesha kuidharau hii fight, ni kama vile anamruhusu sana.
58 to 56. Judge number 2, Judge Omari Azidu, he has scored 59 to 55. Judge number 3, Judge Ali Champion, has scored 59 to 55, hence making this a unanimous decision with your winner coming from the red corner, Yohana Mchanja.
Corner, ready corner once again.